Jumatano tulivu kabisa tarehe 4 mwezi wa 11 2020, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni ya habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa inayosema waamuzi sita kuchezesha dabi ya Kariakoo, kuwaona Sarpong na Chama buku 7 tu. Yanga yapunguzwa kasi yatoka sare dhidi ya Gwambina. Simba Sports Club kuwakabili Kagera Sugar Uhuru leo. Mgunda asema tatizo la upachikaji mabao ni la kidunia. Na habari nyingine nasema Mwakinyo apanda viwango vya ngumi duniani. Viwanja saba vyafungwa na bodi ya ligi. Gazeti la Jiji lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga kileleni, nyuki gumzo, Simba majaribuni leo. Pochettino ataka Mourinho kutwaa mataji. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti la Sauti ya Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya. Yanga Simba kuchezeshwa na waamuzi sita. Gazeti Uhuru lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga yapunguzwa kasi, Gwambina yachekelea. Matokeo Yanga Gwambina FC ziligawana pointi 1-1. Pochettino kurudi kazini. Na habari nyingine nasema Igondo ahidi neema Singida. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Uchaguzi TOC Disemba 12. Mambo moto pambano Simba Yanga. Gazeti Majira lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga yapanda kileleni msimamo wa ligi kuu. Itaba kumpiko Dula Mbabe. Na habari nyingine nasema waamuzi sita kuamua Kariakoo dabi. Gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga ya banwa yatua kileleni. Simba Kagera kazi haitakuwa rahisi leo. Gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema sare yaipeleka Yanga kileleni. Simba Kagera kumaliza ubishi. Mashabiki Simba Yanga kupekuliwa. Gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema ligi kuu bara, Gwambina ikomalia Yanga Sports Club. Simba yaivaa Kagera na mambo mawili tu. Ni yapi hayo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga versus Simba, waamuzi Simba Yanga ni hawa. Ni kina nani hao? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Luis Miquissone azusha hofu kuelekea mpambano wa ligi kuu Tanzania bara kati ya Simba na Kagera Sugar, ambapo huenda mchezaji huyo asionekane uwanjani kwani ana kadi mbili za njano, hivyo akicheza huenda akatafuta kadi nyingine akakosa mchezo unaofuata wa watani wa jadi. Mastaa 9 wafichwa Yanga Sports Club. Kaze aibuka na mkakati mzito wa kaa kileleni. Matokeo ni 0-0. Na hapa kuna msimamo ule wa ligi kuu Tanzania bara ambapo Dar es Salaam Young Africans wanaongoza wakiwa na pointi 23 wakifuatiwa na Azam FC pointi 22. Nafasi ya tatu wapo Biashara United wakiwa na pointi 17 na Simba Sports Club nafasi ya 4 pointi 16. Habari nyingine nasema Champions League leo saa 2:55 usiku ni Basaksehir versus Man United. Bosnia Sports Coastal kuna mazito. Na habari nyingine nasema huko Taifa Cup kumenoga. UEFA leo Jumatano ni RB Leipzig versus PSG saa 5 kamili usiku katika dimba la Red Bull Arena Leipzig. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili unapambwa na habari kubwa inayosema Sosha kazi anayo. Makocha wanahusishwa na kibarua cha Sosha. Basi hapa ipo idadi ya makocha 15 wanaohusishwa Kitaka kibarua cha Solskjaer pale Man United kwamba huenda muda wowote akatimuliwa na wao wakiwa wanaiwania nafasi hiyo. Giggs aingia matatani na demu wake. Gazeti Champion lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Yanga versus Simba, hapa ndio mwisho. Na vikosi hapa vya Simba na Yanga, ambako kwa upande wa Simba hapa kuna Kakolanya akikaa golini baada ya kupata clean sheet katika mchezo uliopita, akilindwa vyema kabisa na Zimbwe Junior, Onyango, Wawa na Kapombe. Katika upande wa kiungo watakuwepo Chama, Mkude, Mzamiru na Luis Miquissone, na katika upande wa ushambuliaji wapo Boko na Lali Bwalia. Kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans wenyewe wapo Metacha golini pale, na mabeki ni Kibwana Shomari, Lamine Moro, Bakari Nondo Mwamnyeto, Yasini Mustafa. Katika upande wa kiungo wapo Faridi Musa, Feitoto, Mukoko Tonombe, Tuisila Kisinda, na katika upande wa ushambuliaji wapo Sarpong na Yacouba Songne. Zahera amvamia kazi kambini Yanga. Sven awapiga stop Wawa Onyango. Kuhusu nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema kigogo mwingine atimuliwa Simba. Nani huyo? Kisa Simba, Yanga yaficha mastaa watano. Mwamuzi Yanga Sports Club versus Simba ni huyu. Ngoma ilikuwa nzito, mmoja akachomolewa, watakuwa sita kwa Mkapa. Gwambi na Zahera yaibana Yanga, timu hizo zikitoka suluhu. Na katika upande wa burudani tunalo gazeti Risasi likipambwa na habari kubwa inasema utajiri mastaa Freemason, mambo mazito. Mmoja aeleza alivyojiunga na yaliyomkuta. Mastaa Bongo wapewa onyo. Mchungaji akwa kigingi kumtoa Ambaruti jela. Basi gazeti hili la Risasi ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumatano tarehe 4 mwezi wa 11 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.